Karibu Tuzo Online.
Habari za wakati huu ndugu zangu waandishi wa habari, na habari za wakati huu ndugu zangu wa Tanzania. Karibuni kwenye mkutano wa waandishi wa habari, mkutano maalum ambao unaihusu timu yetu ya Simba Queens ambayo inajiandaa na iko safarini kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya kushiriki michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Na tukiwa safarini kuelekea huko, tukaona basi itakuwa ni busara zaidi kama tukimleta kwenu kocha wa Simba Queens pamoja na nahodha wa Simba Queens wapate kueleza kwa upande wao kiufundi wamejiandaaje kuelekea michuano hii. Na kwa mantiki hiyo, mbele yangu hapa niko na kocha mkuu wa Simba Queens Charles Lukula. Coach, karibu. Yes, mbele yako ni waandishi wa habari na Watanzania, maana tuko live kupitia Azam TV. Wangependa kusikia mwakilishi wa Tanzania, mwakilishi wa CECAFA ni kwa namna gani amejiandaa kuelekea kwenye michuano hii. So muda ukifika utazungumza nao from any language you are comfortable to speak. I know you are not good in Kiswahili, but you can bambia Kiswahili and English so as lakini vile vile tuko na Opa Clement ambaye yeye atawakilisha wachezaji wa Simba Queens, ataeleza kwa upande wao kama wachezaji wamejipanga vipi kuelekea kwenye michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika, na ikiwa ni kwa mara ya kwanza Simba Queens wanapata nafasi hiyo, atasema kwa upande wao maandalizi yakoje. Lakini kwa upande wa kiutawala taarifa rasmi tu ni kwamba kikosi chetu cha Simba Queens kinataraji kuondoka hapa Tanzania alfajiri ya kesho, na tutaondoka na msafara wa watu 41 ambapo wachezaji 25, technical bench 7 pamoja na maafisa wengine pamoja na waandishi wa habari. Jumla itakuwa ni watu 41. Safari itaanzia hapa Terminal 3, tutapitia Uturuki na moja kwa moja tutawasili Morocco kesho majira ya jioni, maana ya saa 9, na vijana watapumzika na baadaye kuendelea na program ya mazoezi. Mechi yetu ya kwanza ambayo itaambatana na sherehe za ufunguzi wa michuano hii itapigwa tarehe 30 ya mwezi huu dhidi ya timu ya AS FAR FC ambayo ni wenyeji nchini Morocco na ni wenyeji katika mji huo wa Rabat, na ndo mechi yetu itapigwa hapo ikiwa ni mechi ya ufunguzi wa michuano hii ya Ligi Mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Sisi kama Simba tumejidhatiti ya dhati kuona ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye michuano hii, licha ya ukweli ya kwamba ni michuano mipya kwa upande wetu, ni kwa mara ya kwanza tunakwenda kushiriki, lakini tumejiwekea target ya kwamba twende tukavuke hatua ya makundi na kucheza hatua inayofuata kwa maana ya nusu fainali. Michuano hii inashirikisha timu 8 pekee, kundi A na kundi B, na atakayevuka hapo kwa maana timu kutoka kundi A mbili za mwanzo na timu kutoka kundi B zinakwenda kucheza hatua ya nusu fainali. Target yetu kama Simba ni kuvuka kutoka hatua hii ya makundi na kwenda kucheza nusu fainali. Haitakuwa rahisi kutokana na ugeni wa Simba Queens kwenye michuano hii, lakini unapokwenda kwenye vita yoyote lazima ujiwekee malengo, lazima ujiwekee mikakati, na malengo yetu kama Simba ni kuona ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika michuano hiyo. Tunakwenda mapema Morocco kwa maana tunakwenda kukaa siku 5 kabla ya siku ya michuano kuanza, ili kuwapa nafasi wachezaji kuzoea hali ya hewa ya Morocco na kuzoea mazingira kwa ujumla, ili siku ya tarehe 30 tukishuka uwanjani kila mtu anakuwa ameshakuwa familia na mazingira ya pale Morocco. Lakini vile vile tumefanya maboresho makubwa kwenye upande wa technical bench. Kama hapo mnaona tumemleta kocha mtaalamu kabisa kutoka Uganda Charles Lukula, lakini vile vile tumeongeza analyst kwenye technical bench. Yote haya ni kuhakikisha kwamba Simba Queens inakuwa bora Simba Queens inakwenda kufanya vizuri, Simba Queens inakwenda kufanya maajabu katika michuano hii, na ndio maana tumeinvest vya kutosha kwanza kwenye usajili, kuleta wachezaji ambao tunaamini watakwenda kufanya vizuri, lakini vile vile kwenye technical bench kuona kwamba tunaleta watu sahihi ambao wanakwenda kutuvusha na hatimaye kutimiza malengo ya klabu. Pamoja na ukweli ya kwamba yatakuwa ni mashindano magumu kwa upande wetu, lakini ni lazima twende tukapambane, ni lazima twende tukaoneshe thamani ya klabu, ni lazima twende tukaipiganie CECAFA katika michuano hii mikubwa barani Afrika. Ika na Simba Queens kibiashara tukiwa Morocco ni performance ya timu. Timu ikiperform vizuri ni platform kwanza kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu macho ya Afrika nzima, macho ya mpira wa Afrika nzima yatakuwa yako Morocco. Kwa hiyo timu ikifanya vizuri, mchezaji mmoja mmoja akifanya vizuri, maana yake ni kwamba anajitengenezea mwenyewe soko lake. Lakini kama haitoshi, mafanikio ya timu ndiko ambapo yatafungua ukurasa mpya wa Simba Queens kuingia kwenye upande wa kibiashara. Kama ambavyo mnatazama, hatuna mdhamini kwenye upande wa Simba Queens, pamoja na kwamba tumefanya vizuri sana hapa ndani, lakini bado hatujaweza kushawishi makampuni kuweza kuingia Simba Queens. Tukienda kufanya vizuri kwenye michuano hii ya Afrika, maana yake ni kwamba tunakwenda kufungua ukurasa mpya wa kibiashara kwa upande wa Simba Queens, na ndio maana sisi kama utawala tumefanya kila kitu kuhakikisha kwamba timu inakwenda kufanya vizuri. Tumeleta technical bench superb, wachezaji tumehakikishia kila kitu chao kinakwenda vizuri. Morocco kila kitu tumeandaa vizuri ili wakafanye vizuri, ili mradi kufungua hiyo mianya ya kibiashara baina ya Simba Queens na hayo makampuni ambayo yangependa kufanya biashara na Simba Queens. Ika na Simba Queens kibiashara tukiwa Morocco ni performance ya timu. Timu ikiperform vizuri ni platform kwanza kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu macho ya Afrika nzima, macho ya mpira wa Afrika nzima yatakuwa yako Morocco. Kwa hiyo timu ikifanya vizuri, mchezaji mmoja mmoja akifanya vizuri, maana yake ni kwamba anajitengenezea mwenyewe soko lake. Lakini kama haitoshi, mafanikio ya timu ndiko ambapo yatafungua ukurasa mpya wa Simba Queens kuingia kwenye upande wa kibiashara. Kama ambavyo mnatazama, hatuna mdhamini kwenye upande wa Simba Queens, pamoja na kwamba tumefanya vizuri sana hapa ndani, lakini bado hatujaweza kushawishi makampuni kuweza kuingia Simba Queens. Tukienda kufanya vizuri kwenye michuano hii ya Afrika, maana yake ni kwamba tunakwenda kufungua ukurasa mpya wa kibiashara kwa upande wa Simba Queens, na ndio maana sisi kama utawala tumefanya kila kitu kuhakikisha kwamba timu inakwenda kufanya vizuri. Tumeleta technical bench superb, wachezaji tumehakikishia kila kitu chao kinakwenda vizuri. Morocco kila kitu tumeandaa vizuri ili wakafanye vizuri, ili mradi kufungua hiyo mianya ya kibiashara baina ya Simba Queens na hayo makampuni ambayo yangependa kufanya biashara na Simba Queens.